Twenzetu Instagram ndo hii hapa imekufikia right now. Kikubwa usiache kuendelea kusubscribe. So bana, siku ya jana kumetokea bonge moja la mlipuko huko kwenye Instagram, na kubwa kuliko ilikuwa ni kuhusiana na Fahyma pamoja na Paula pamoja na mume wao Rayvanny. Okay, so unaambiwa bwana, Vanny Boy ameamua kumposti baby mama wake kwenye ukurasa wake wa Snapchat huko, na akaandika kwamba mpira umerudi kwa kipa. Bana bwana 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 we. Hey, Paula alivyoiona hiyo posti alikuja na mashambulizi 1000 na yeye akaanza kuposti sasa kwamba utashindana na wanajeshi wewe, mara mamangu mzuri nampenda, afu anamposti akiwa na Harmonize. So mimi leo nataka tupite katika kurasa zao sasa za Instagram ili tuweze kuona nini kilitokea, what's just really happened. Tunaanza sasa kupita. Hii ndio posti ambayo aliposti Rayvanny.
Ai mama, jamani, mbona we mzuri hivyo?
Hey. Hey. So Vanny Boy bwana akawa ameposti katika ukurasa wake wa Instagram akimuonesha, naamini ukurasa wake wa Snapchat huko. Ehe, hiyo hapo video Fahyma huyo hapo anaimba mwenyewe vizuri kabisa. Na mambo yakazidi kuwa mengi baada sasa ya Paula kuona hii video. Unaambiwa Paula bana, inawezekana mwenyewe alikuwa ameshaweka matarajio yake kwamba Vanny Boy ni wa kwake, pengine siku moja atakuja kuwa naye, lakini kilichokuja kutokea anajuta kuzaliwa. So Paula akaposti naye kwenye Insta story yake akaandika, nyie you ain't ready for this hit song, baba unajua mpaka unajua tena. Akawa ameposti huo wimbo wa Harmonize na mamake akicheza hapo. Lakini Fahyma bana alikuwa na raha siku ya jana. I can't explain. Jamani.
Jamani, hiyo mimba mmeiweka nyie, mlitanua miguu. Ah, nimechoka. Mola, hii mimba naomba ikaingie jamani. Mola, hii mimba naipokea. Napokea mimba hii. Maana mmekazana sana. Na mimba na mimba. Naipokea mimba hizo zote mlizozisema mimba.
Okay, so huyo mwanadada hapo alikuwa anazungumza kuhusiana na watu ambao walikuwa wanasema kwamba yeye ana mimba na mimba na nini. So Paula bana, baada ya kuona hivyo hizo mambo zote zinaendelea, hakuishia hapo.
We unamtumia pengine hapati hata mia, kipindi unakazana
Sijui mnanielewa. Yaani Paula siku ya jana alikuwa anamalizika na mangoma ya Harmonize, unaweza ukasema labda amelipwa afanye promo, lakini yote hiyo ilikuwa ni hasira tu kutokana na kwamba Rayvanny amemfanyia vitu vya ajabu. Mimi nakwambia Paula alikuwa anadhani ipo siku moja labda Rayvanny atarudi kwake. So Paula maybe alikuwa anamsubiri, lakini bahati mbaya mpira umerudi kwa kipa. Hajaishia hapo. Kuna moja kati ya video, I mean sauti ili trend huko TikTok hii hapa.
Huu wimbo wanaume wote mnausikilizaga kweli kwa umakini au mnamsikiliza tu Konde Boy mnampuuzia? Bakhresa ah.
Okay, so Paula mwenyewe anakwambia kwamba mnamsikiza Konde Boy afu mnampuuzia wewe. Yaani hapo anafanya yote hayo ili tu amuumize Vanny Boy. Sasa Vanny Boy mwenyewe sijui ana hali gani huko. Una hali gani sha? Mimi mwenyewe sielewi bana. Lakini mtiti, vita ilikuwa ni kubwa sana siku ya jana baina ya Paula, Fahyma pamoja na Rayvanny. Sasa Vanny Boy pamoja na Fahyma wameungana ili wamkomeshe Paula. Sasa Paula mwenyewe amemkuta naye ana mengi ya kwake ya kuzungumza, ana mengi ya kwake ya kusema, ana mengi kweli kweli.
Kuna mtu kaniambia nimekuwa na shingo kama nimeeleka, nimekuwa kama shingo yake. Umenona sana, umekuwa na shingo kama yangu. Nzuri kama yangu.
Hatari. Fahyma hana mbambamba, yuko zake bize na maisha yake, hajali chochote kinachoendelea kutokea. Muhimu maisha yanaendelea bana, kila mtu atakula kwa urefu wa kamba yake, kila mmoja ata play part ya kwake. So Paula jamani, maisha yameshakuwa magumu kwa upande wake. Hebu ngoja tupite katika ukurasa wake wa Instagram tuone nini kinachoendelea huko. Yeye yuko busy na biashara zake. Hii ni Insta story yake mwenyewe ambayo ameposti vitu vyake, mambo yake ya dukani na nini.
Kike sifa yake kuringa, ubaili mwisho Iringa, wone kina Konde Boy wanavomwaga mandinga.
Hey, 1 and 2 tena zote ni range.
Okay, Paula bana anaenjoy na yeye life, lakini ili tabasamu lake ukiliangalia vizuri kwa makini utagundua kabisa kwamba Paula hayuko happy kabisa, yani hayuko happy. Maisha yake mwenyewe yanamtatiza. So sasa hivi ameamua kujiunga Konde Gang moja kwa moja na support kina Ibra, na sio vibaya sana kama tutasikia na yeye Ibra ameng'oa mtoto. We never know, unajua tena maana yake hawa wasanii hawatabiriki bana wa masuperstar. So kwenye Insta story yake ndo vitu kama unavyoviona hivi ambavyo vipo kwa wakati huu hapa. Posti zake mwenyewe haoneshi kama analia, tofauti na Tunda ambaye sasa hivi yuko na kilio na hatujui hata analilia nini. Hii picha mbona imetrend sana? Hii ni nini tena? Okay, anyway, jamani jamani jamani, huyu Mr YouTube atanifungia sasa. Okay, Paula of course ni kadada kazuri, mnakaona kazuri afu kadogo. Lakini sasa kwa nini sasa? Why? Ai, mimi sielewi bana. Kwa nini sasa? Paula mwenyewe anajiita mtoto, lakini mtoto huyu kweli anagombea. Why? Paula, you have to go to school, baby. You have to go to school, mama. Achana kabisa na hizi mambo za hawa kina Rayvanny, watakuumiza kichwa, watakupasua kichwa. You go school, rudi nyumbani, uza duka, ishi maisha yako. Lakini hawa kina Vanny Boy hawa sio watu wazuri. Binafsi sina la ziada, ila make sure unaendelea kusubscribe channel yetu ya YouTube hii hapa. Then wale wapenzi wa katuni zenye love stories, katuni sio za watoto guys. Page yetu ya katuni inaitwa Katuni Nyarugusu. Huko bana utakutana na story kali sana za katuni, kali kinoma. Wewe nenda tu kachungulie then rudi, hata usipo watch usipo view ni sawa, lakini nenda kachungulie afu utakuja kuniambia. Then wale wapenzi wa filamu za Kitanzania, make sure unaendelea kusubscribe channel yetu ya Bongo Movie Nyarugusu ambayo inakuletea filamu kali za kibongo. Yani huna haja ya kupunguza sauti ukiwa unatazama kwa sababu zimezingatia maadili kwa 100%. So nendeni huko halafu mrejee hapa mje mtuletee mrejesho. Humu hamna mziki kweli humu? Sitaki kupigwa strike size. Not now. Not now baby, not now. Okay, tunaangalia tu lifestyle ya Paula wakati tukiwa tunaachana, tunaagana. Mtoto anaonekana anakula bata kinyama, hela anapata wapi mimi ndo sijuagi. Maana kama duka ni jipya, mama kazi hana, baba ndo hivyo washakorofishana. So wapi anapata hela? This baby girl, baby doll, I don't know. Mimi na wewe wote tunataka tujiulize hilo swali. Anapata wapi hela za kusuka nywele za 60,000 hizo? Anapata wapi? I don't know. Anyway, tunamwombea kila laheri katika biashara yake, duka lake liendelee kufanya vizuri, duka lake likamletee mahela mengi mpaka sahau kina Rayvanny waone sio hadhi yake. Jamani, mapenzi yanauma nyie. Msimuone Paula kichaa, mapenzi yanaumiza. Mapenzi yananyonga kama tai. Mimi sina la ziada bana, kama nilivyowaambieni, msiache kuendelea kusubscribe. Bye bye.